TAKUKURU mkoa wa Singida imefungua kesi saba ikiwemo za uhujumu uchumi ambazo zinajumuisha watumishi wawili wa shirika la bima la taifa mkoa wa Singida kwa kutengeneza nyaraka bandia na kulisababishia hasara shirika hilo. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Singida Adili Elinipenda amesema hayo wakati anatoa taarifa ya kazi kuanzia Januari hadi Machi mwaka huu na kuonya kuwa taasisi hiyo itaendelea kufanya operesheni mbalimbali za kuokoa fedha za serikali ambazo zilitakiwa kuchepushwa na kufanyiwa ubadhirifu.
Katika kipindi hicho nilichokitaja hapo juu, jumla ya kesi saba zilifikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka au mashauri ya jinai kwenye mahakama mbalimbali hapa mkoani kwetu. Kesi ya pili ni ya uhujumu uchumi namba 8 ya mwaka 2021. Kesi hii inawahusu watumishi wa shirika la bima la taifa mkoa wa Singida ambao ni Costa Nicola Mas na Raymond Joseph Msangi. Hawa wanatuhumiwa kwa kutengeneza nyaraka za uongo ambazo zimesababishia hasara shirika la bima nchini, bima ya taifa. Kesi nyingine ni ya uhujumu uchumi namba 1 ya mwaka 2021. Kesi hii inawahusu waliokuwa watumishi wa mahakama ya mkoa wa Singida ambao ni Bwana Joshua Chonya aliyekuwa mtendaji wa mahakama hiyo na Innocent Haonga, huyu alikuwa afisa tawala kwenye mahakama hiyo ya mkoa.